Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote. Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote. Mange Kimambi, kama mnakumbuka kuna kipindi ambapo tuliweza kuwapatia story kwamba bwana Mange Kimambi anasema Mama Dangote anaumwa, yuko hoi mahututi hospitalini na Mange Kimambi baada ya kusema vile, Mama Dangote bwana akawa ameposti, lakini pia kuna kwenye ukipita kwenye peji za kwenye peji ya Esma Diamond Platnumz kule akawa anaenda na comment. So watu wakawa na doubt, wanasema Mange Kimambi anasema Mama Dangote anaumwa, mbona kwenye peji yake anaposti? Mbona kwa Esma ana comment? Mbona kwa Diamond ana comment? Mbona kwenye Insta story yake kuna posti? Yani watu wakawa kama njia pande hivyo, wanashindwa kuelewa kwamba kila ambacho Mange Kimambi ameweza kukisema ni kweli kwamba Mama Dangote anaumwa au la hasha. Kwa sababu Mange Kimambi huku anasema Mama Dangote anaumwa, Mama Dangote kule anaposti kwenye akaunti yake Instagram. Na mtu kuonesha kwamba bwana labda mtu fulani kimempata kitu fulani, maana yake zile mitandao yake ya kijamii ambayo anaitumia wagi na stop. Lakini pale ambapo mitandao yake ya kijamii ikizidi kutumika au kuendelea kufanya kazi, maana yake inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu yuko poa tu, hana shida yoyote. Kwa watu wakasema kwamba Mange Kimambi inawezekana ni muongo, ameongopa na nini, unajua zile. Ya, so unajua tena mtu mwingine unaweza ukalishwa matango poli. Watu wanaamini Mange Kimambi si taarifa zote ambazo analizileta zinakuwa na uhakika. Kwa sababu yeye yuko Marekani, taarifa ambazo anazileta ni za hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akapewa kitu ambacho sio kweli. Lakini Mange Kimambi bado amezidi kukomaa na kuwaaminisha watu kwamba bwana kila ambacho alikisema ni cha kweli, kwamba bwana Mama Dangote anaumwa. Na sasa hivi hapa bwana ameweza kusema kwamba tuna update hali ya Mama Dangote. Tuna update hali ya Mama Dangote. Unaona bwana kwamba kuhusiana na hali ya Mama Dangote anaendeleaje? Kwa sababu mara ya kwanza alisema anaumwa. So bado jamaa Mange Kimambi ameng'ang'ania huo msimamo wake kwamba jamani nyie endeleeni kubisha, lakini ukweli ndo huo, Mama Dangote anaumwa. Huyu akaja akasema jamani dada Mange, hivi unapataga hata muda wa kunyanduliwa kweli wewe? Maana uko busy 24/7 kwenye mitandao. Huyu akaja akasema kwamba hata avutii atanyanduliwaje? Huyu akaja akasema Mange, hata nikae jela miaka 30 na upwiru wote, lakini mimi simli. Eti hata akae jela miaka 30 atoke na upwiru, lakini Mange Kimambi hamli. Huyu akaja akasema kwamba labda anyanduliwe na VPN. Huyu akaja akasema kwamba brother Bernard bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yuko vacation Ilawe. Anasema sijui anapata wapi muda wote. Huyu akaja akasema kama anaumwa Allah ampe hatafifu. Anasema kwamba inshallah, maana kuumwa ni ibada ambayo kila mmoja anapitia. Anasema Mungu amponye haraka yeye na wagonjwa wote waliopo mahospitalini. Anasema majumbani na majumbani pia. Amen. Huyu akaja akasema sasa si uende kwenye app ndo utakuwa na uhakika, ama huna buku nini kama mimi. Huyu akaja akasema kwamba acha upuzi dada wewe. Anasema kwamba wewe dada ni mkubwa, mbona na mambo mbona mambo mengine za kipuuzi kabisa. Huyu akaja akasema kwa nini umemfollow sasa? Kwa sababu kwamba ila sisi wenyewe tuna makosa, tumemfollow. Kiufupi sisi kiufupi si mtu mzuri kabisa. Anaishi kwa chuki sana kwa waliomzidi. Mama Dangote hata yuko hospitalini, lakini yeye anazusha Mama Dangote anaumwa. Huyu akaja akasema kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pita kwenye akaunti yangu. Okay. Kwa sababu kwamba ila wewe dada hapana ise huku la mwanae hujamaliza. Anasema kwamba ushaanza kwa mamake.
Mie hadi Tigo watanifunga maana bando likiisha ni kukopa tu. Anasema kwamba cha kwanza ni Mange Kimambi, ndipo naingia pengine. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umeachana na faidha. Akaja akasema Mange Kimambi ni mwanamke ambaye hana jipya, huwezi kuposti positivity kwa jamii. Kila siku mambo ya gizani ndio unapenda. Sasa ukishawapostia na kuwadhalilisha, ukishawaposti na kuwadhalilisha wanawake wenzio, wewe unapata faida gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba anapata hela wakati wewe unaungua ndio upate kuishi, yeye amekaa tu zinaingia, alafu yeye ndio anawadhalilisha, alafu yeye ndio anawadhalilisha au anajidhalilisha wenyewe. Anasema kwamba sababu Mange Kimambi yeye amekaa tu, habari za ujinga wao, kwamba habari za ujinga wao zinamfikia. Anasema kwamba kwa nchi za Ulaya umbea ni kawaida sana, uendelea kupika tu na kuungua moto, mwenzako anapata hela akiwa amekaa. Akaja akasema kama anavyotenda na ndivyo atatendewa. Anasema chini ya jua viumbe hatari zaidi yake wapo. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu atupe shifa ya haraka na Mama Dangote. Mimi pia niko hoi kitandani natetemeka, lakini umbea hauwezi nipita. Akaja akasema kuna kitu nilitaka kusema lakini sina hata mwanasheria. Kwa sababu kwamba jamani, dada wa taifa, hebu leta habari za kujenga japo siku moja moja. Unakuwaje mtu wa kufurahia mabaya kila siku tu? Yaani wewe mtu akiumwa kwako ndo raha. Yaani wewe mtu akipata shida kwako ndo raha. Why uko hivyo Mange Kimambi?